Ya shukrani kibiblia. Kiduniani ni tofauti na kibiblia. Kibiblia tafsiri yake shukrani ni ya ajabu sana, tofauti na wana wa dunia wasiomjua Mungu. Na ukitaka kujua maana ya shukrani kibiblia, fungua Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 18. Naomba Brown ama yoyote aliyopo, hebu tusomee mahali ulipo, ama yoyote aliyepata. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 18. Nilitamani Dola ungekaa hapa turahisishe, lakini basi haya. Karibu mzee wangu.
Wakorintho wa kwanza. Shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Amina. Yesu. Tuseme kwetu sasa. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Kwa kila jambo. Na ndio maana unaona watu wanafiwa bado wanakuja wanasema asante jamani, nimetoka kwenye msiba, nimefiwa na mwenza wangu, nimefiwa na nani wangu, lakini ninamshukuru Mungu kwamba nimeiona neema ya Mungu katikati ya majonzi, nimeiona faraja ya Roho Mtakatifu. Lakini kwa wana wa dunia sio hivyo, wanailaani siku waliozaliwa, wanalaani mwezi waliopata mateso, wanalaani nyakati walizoingia kwenye mateso. Lakini sisi pamoja na hayo yote tunamtukuza Mungu aliye hai kwa nyakati zote, kwa mazingira yote, kwa kuharibikiwa na jahazi ama kwa kuzama ama kutokuzama, tunasema Yesu ni Bwana. Sema amina. Sema amina. Moyo usio na shukrani kwa Mungu unafuta mema yote uliyotendewa na Mungu. Moyo usio na shukrani unafuta mema yote uliyotendewa na Mungu. Moyo usio na shukrani unaweka mipaka ya utendaji wa Mungu, kwamba Mungu unamwekea mipaka ili asiendelee kutenda tena. Mtu yoyote, mwanadamu yoyote anapenda kushukuriwa anapofanya jambo jema. Kama mwanadamu anapenda, basi Mungu wetu ni zaidi kuona tunamshukuru. Na kwamba Mungu usipomshukuru, usipokuwa na moyo wa shukrani, ni kwamba Mungu, sikumbuki ulichotenda kwangu. Yaani unamtangazia, sikumbuki ulichotenda kwangu na wala sioni ulichotenda kwangu. Na hiyo tunaiona katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11 mpaka wa 14. Inatuonya Torati 8:11, 14, anasema usimsahau, jihadhari. Tena anaonya, anasema ninakuonya, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Sikia nikwambie, kuna watu walikuwa hawana kazi, kuna watu walikuwa hawana viwanja, kuna watu walikuwa hawana afya, kuna watu walikuwa hawana watoto, kuna watu walikutana na mambo mengi, walikuwa hawatambulikani kwenye jamii, walikuwa hawajulikani. Leo kwa ajili ya huyo Bwana unaitwa fulani kwa sababu ya Mungu aliye hai. Biblia inasema kwa sababu hiyo usimsahau Jehova aliyekutoa katika nchi ya utumwa na akakuleta katika nchi ya asali na maziwa. Umebarikiwa, mambo yako yanaenda vizuri na kuongezwa. Na sababu moja itakayotufanya tuzidishwe na kuongezwa ni moyo wa shukrani. Wakasema amina wale wana wa Mungu. Wakasema amina. Nataka uitike amina ili liwe kwako halisi kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kila linalodondoka kwenye madhabahu hii liwe la kwako. Unaposema amina, unalikamata madhabahu, linakuwa la kwako kwa jina la Yesu. Mbona mimi bado? Hapana, kila mwanadamu anacho cha kumshukuru Mungu. Sikia nikwambie, kuna mtu mmoja ambaye ni mbeba mkokoteni. Huyo mbeba mkokoteni anasukuma mkokoteni angalau apate riziki kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watoto kila itwapo leo.
Kichaa yuko kwenye jalala, yuko kwenye dampo. Yule kichaa akawa anachakua chakua majalala kwenye dampo. Alipomwangalia yule mbeba mkokoteni, akamwona yule kichaa, akachukua ile chakula ambalo limeoza jalalani, akaanza kula. Mbeba mkokoteni akaangalia, akasema, Ee Mungu, nakushukuru kwa sababu umenipa uwezo wa kufanya kazi hii, kwamba nikipata pesa naenda kununua chakula kizuri. Kwa hiyo pale pale alivyoona yule anakula chakula kilichooza, mbeba mkokoteni akawa na sababu ya kumshukuru Mungu. That's why ninasema hakuna mtu asiye na sababu ya kumshukuru huyu Mungu wetu. Hata kama umepita kwenye machungu, lakini unacho kitu cha kumwambia Mungu. Sikia, kichaa naye akiwa anaendelea kula mkate, amesimama naye kichaa anashangaa, anaona umati wa watu, anashangaa, akashtuka, akaangalia, akasema hawa ni akina nani? Kuangalia msururu wa watu wamejaa majonzi, wengine wana huzuni, wanaenda wapi? Kuangalia wanaenda kuzika. Kichaa akasimama akasema, Ee Mungu, ninakushukuru kwa sababu umenipa uhai wakati wengine wanaenda kuzikwa. Uwe na akili timamu, usiwe na akili timamu, unayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Unayo sababu, na haijalishi uko kwenye situation ya aina gani, lakini ninachojua leo tuko hapa tuzifungulie mbingu, tufungulie enzi ya Baba, tufungulie madirisha ya mbinguni kwa kumwambia Baba asante. Haleluya, wana wa Mungu. Naomba hebu twende katika njia kuu tatu na mashukuru Mungu. Naomba twende njia ya kwanza, njia ya kwanza ya kinywa chako, kama hivi ambavyo tulikuwa tunamshukuru Mungu, kama hivi ambavyo tulikuwa tunamshukuru Mungu, na hii tunaifanya mara kwa mara, kila tunapoingia kwenye praise, kila tunapoingia kwenye maombi, iwe ni ya familia, iwe ni ya mtu binafsi, neno shukrani hili kila siku kwa muombaji anayemjua Mungu lazima kila siku, kila siku hili neno lipo, kumshukuru Mungu kwa maneno ya vinywa vyetu. Hebu soma Waefeso sura ya 5 na mstari wa 4. Waefeso sura ya 5 na mstari wa 4.
Efeso sura ya 5 mstari neno ya upuuzi wala ubishi, hayo hayampendezi, bali afadhali kushukuru.
Hebu naomba rudia tena.
Wala aibu wala maneno ya upuuzi wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru.
Bali afadhali kushukuru. Haya ni maneno ya Paulo. Aliwasisitiza watu wa Efeso wawe na maneno ya kumshukuru Mungu. Akasema maneno ya kumshukuru Mungu. Leo tunasimama na maneno ya kumshukuru Mungu. Haya ni mambo ambayo yanaendelea kila siku kwenye maisha yetu. Naomba tuangalie ya maombi, na hili nalo huwa tunalifanya kila itwapo leo, kila itwapo leo, kila itwapo leo. Tunapoingia kwenye maombi, wakati mwingine tunaanza na toba ama tunaanza na shukrani, halafu mwishoni tena tunamaliza na shukrani kwa njia ya maombi. Ukiwa umepiga magoti unamshukuru Mungu, ukimaliza kuomba unamshukuru Mungu. Na hata sasa tulipomaliza praise team tulimshukuru Mungu kwa njia ya maombi. Na hii unaweza kuiona katika kitabu cha Yohana sura ya 11 na mstari ule wa 41. Yohana 11 na mstari ule wa 41. Yohana 11, mstari mwingine ambao hatutausoma ni Kolosai 1:3, lakini hatutasoma, tutasoma Yohana 11:41. Naomba hebu tupate hilo neno wakati Yesu alipokuwa akiomba.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Ndiyo.
Yesu akainua macho yake juu akasema, shukuru kwa kuwa umenisikia.
Ndiyo. Yes. Yesu alikuwa anamshukuru Mungu kwa ajili ya ufufuo wa Lazaro. Alikuwa anaomba, lakini alikuwa ni maombi ya shukrani. Haya maombi tunayafanya sana sana kila wakati na kila saa. Hizi hatua zote mbili ni maisha ya Mkristo kila dakika, kila sekunde kwa yule Jua Mungu. Lakini jambo la tatu, njia ya tatu ya shukrani, njia ya tatu ya shukrani ni kwa njia ya sadaka au kutoa vitu vya aina mbalimbali. Sadaka ama kutoa vitu vya aina mbalimbali. Hii shukrani ya namna hii ndiyo ambayo tunaifanya leo. Na hii shukrani ya namna hii huwa mara nyingi ni adimu. Huwa mara nyingi labda mtu apatwe na jambo zito ndipo anapokuja na kitu ama na sadaka aje kumshukuru Mungu. Na mwingine anaweza akatendewa na bado asione umuhimu wa kuja kumshukuru Mungu kwenye madhabahu. Hii hatua ya tatu mara nyingi huwa adimu sana. Mara nyingi huwa inafanywa na watu wachache wamjuao Mungu wao, wanaojua fadhili za Bwana, wanaojua upendo wa Bwana, wanaojua utetezi wa Bwana. Lakini wengi tunatendewa, tuna mute, tunanyamaza kimya, halafu tunaona ni kazi yake Mungu atutendee. Na ndio maana tuna mambo yanatutokea mazuri halafu hayaendelei. Ni kwa Bwana kuonyesha kwamba Mungu tumetambua yale ambayo umetutendea. Mambo haya zetu na matoleo yetu, wenye kubeba mbuzi, wenye kubeba kuku, wenye kubeba kitu chochote, wakabebe, ili mradi ni sadaka ambayo mtu ameguswa. Tulienda nazo pale tukamimina kwenye madhabahu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Na leo tuko kwenye kanisa la mahali pamoja. Hii sadaka ya tatu, naomba andika Zaburi 107 mstari wa 22. Hebu naomba tusome Walawi 22 na mstari wa 29. Aliyepata Walawi 22 na mstari wa 29. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema tena, mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani, mtamchinjia ili mpate kukubaliwa. Hapa ni dhabihu, ilikuwa ni sadaka ya mnyama kwa ajili ya shukrani mbele za Mungu. Sadaka ya mnyama kwa ajili ya shukrani mbele za Mungu. Sasa naomba niseme hivi, kiwango cha kukubaliwa na kupokelewa kwa sadaka yako inategemea kiwango cha thamani ya sadaka yako unayotoa. Nitarudia, kiwango cha kukubaliwa na kupokelewa kwa sadaka yako inategemea kiwango cha thamani ya sadaka yako unayoitoa. Nilipokuwa kule Mafia, wakati tunaendeleza semina mahali pale, siku ya pili nikiwa nimekaa, nikatolewa nje, nikaambiwa, mchungaji, nje kuna wageni wako. Wale wageni walivyoletwa, alikuwa ni mama amevaa hijabu na familia yake yote, ana mabinti watatu, wameona wachache ambao nimerusha kwenye status yangu. Kwa hiyo amevaa hijabu na wale watoto wake, amewaleta wale watoto. Huku pembeni ameshika mzigo, ni mkoba wa uganga. Yule mama alikuwa ni mganga wa kienyeji, lakini alipokuja akasema, mchungaji, nimechoka, liwalo na liwe, nimeambiwa hivi hivi vitu nikivileta kuchoma moto nitakuwa kipofu sioni.